Zetu unyanyapaa hasa kwa wagonjwa wenye tatizo la nasuri katika jamii umechangia pakubwa waathiriwa wengi hasa kina mama kuogopa kujitokeza na kupokea matibabu licha ya juhudi zinazoendelezwa na serikali pamoja na mashirika ya afya nchini. Ni taarifa yake Eric Lumbasi.
Recorded in that 2020.
Kulingana na naibu mkurugenzi katika idara ya afya katika serikali ya kaunti ya Bungoma, Dr. Emma Nyaboke, tangu hamasisho wa matibabu ya nasuri wamefanikiwa kuwatibu waathirika kina mama 1600, akisisitiza kuwa bado kuna visa vipya ambavyo vinazidi kurekodiwa katika kaunti ya Bungoma.
We have actually been able to repair 1,600 fistula cases in Bungoma. But from today's analysis, we realize that we are still having more cases of fistulas. And as we review, we are asking ourselves what is the cause of these fistulas and how can we prevent further cases of fistula. We have realized that most of our mothers do not come early to the hospital for their clinics, and we are calling out to all the mothers outside there. The moment you realize that you are pregnant, kindly come on time for the ANC clinic so that we are able to review your cases and also capture any complications on time so that we can plan better for you, so that you can have a safe delivery where we avoid coming up with complications of delivery, so that we reduce the number of cases of fistulas.
Wito wa kina mama kujitokeza na kusaka matibabu ya nasuri au fistula umesisitizwa na naibu gavana wa kaunti ya Bungoma Jennifer Mbatiany pamoja na Dr. Margaret Makelo ambaye ni mkewe gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka, wakisema afisi zao zinaendeleza mikakati ya kuhakikisha tatizo la fistula linakabiliwa kikamilifu.
Na tunataka tushirikiane sisi wote kama uongozi wa county, tukishirikiana na partners wetu waweze kutusaidia ili tuendelee kuhamasisha jamii, watu wajue ya kwamba huu ugonjwa wa fistula ni ugonjwa ambao unaweza kutibika.
And the statistics are encouraging but not good enough. So from the office of the First Lady, we have been doing advocacy to encourage women to come for screening, and if there is anybody who needs the surgery, then camps have been organized in the county over time.
Hata hivyo, mashirika yanayoshirikiana na Wizara ya Afya ya kaunti ya Bungoma yameelezea kuendeleza mikakati ya kuimarisha ushirikiano wa kuhakikisha wenye tatizo la nasuri wanashughulikiwa vizuri.
And at Amref, our mission is to transform the health of communities through primary health care with a focus on women and young girls. And so today in Bungoma, we're excited that with funding from Mpesa Foundation and partnership from other partners like FDSA, and so in the next 3 years, with the support and the partnership that I've mentioned, we look forward to restoring the dignity of women and girls in Bungoma County.
So we are here today to review this program. As Mpesa Foundation, we are an engaged partner. We are here with our partners today, making sure that the indicators that we are supposed to be monitoring are on track.
Kenya committed to ICPD 2025 to make sure that by 2030, fistula patients who have fistula will no longer be there. That's why the ministry is working towards prevention.
Ni miongoni mwa mikakati ambayo inazidi kuwekwa na Wizara ya Afya pamoja na washirika wengine kusaidia kukabiliana na ugonjwa huu wa nasuri. Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.